Kuwa tayari kupinga wale wanaokukatisha tamaa kwamba huwezi enda, nenda. Na namba tatu, mwanaume asiwe kikwazo cha wewe kusonga mbele. Emrudia maneno niliyosema. Usinitafsiri vibaya, mwanaume mpe yake mawili tu, mheshimu, mpende, ili akusapoti uweze kusonga mbele. Ukishamtengeneza katika mazingira hayo, ndo mwanzo wa wewe kukua katika capital ulionayo, ili uweze kusonga mbele zaidi ya hapo unapopazani. Nitamaliza tu leo kwa kuongelea kitu kidogo sana kinachoitwa branding kwa mwanamke. You all here having a business. Wote hapa mlipo mna biashara zenu ndogo kubwa, watumishi na wasio watumishi. Emchukua haya mambo matatu. Kwanza, tengeneza jina la brand yako liwe imara, liwe powerful, litangazike, lifahamike na liheshimike. Namba mbili, usikubali mtu yoyote aviolate, aharibu brand yako kwa kukusema kwa mabaya ama kwa kukuharibia kwa namna yoyote. Simamia brand yako ili uweze kwenda. Tatu na mwisho, ishi katika ubunifu. Usiwe yule yule tunakuona kila siku. Distinguish yourself. Jitofautishe na wengine. Tukimwona fulani tumtambue yule ni fulani, tofauti na wale wengine. Tukikuona unatembea tumjue yule ni fulani. Tukitaka bidhaa fulani tuifuate kwa mtu fulani ambaye leo tuko naye hapa. And it is very possible. Kwa nini nakwambia inawezekana? Acha uoga, toka kwenye comfort zone. You are no longer a goalkeeper. Kuanzia leo wewe si mpokeaji, ila ni mtoaji. Kuanzia leo wewe si yule tuliyekudharau, ni yule anakwenda kusimama na kuonyesha njia hata kwa wale waliopoteza njia. Sema amina.